Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Mr. Speaker, nataka kuzungumzia mada moja. And I think hiyo ndio mada kuu. Is the government of today serving the common mwananchi?
No.
Or is it the people serving the government? So, the government that we want, Mr. Speaker, according to me, this government should be even be overthrown tomorrow. This government should be even be overthrown tomorrow. Achaneni na issues za 2027 general elections. People don't know why we do elections. We want a government that serves us. This government is receiving donations. This government is even borrowing. This government is collecting taxes from the citizens.
Sisi ni tax.
Where is this money going to? Huh? Now, this is the hii ndio kitu Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania. Na hiyo ndio Team Sifuna. Wanataka government yenye inaserve wananchi. Hiyo ndio wakina Sifuna wanataka. Government yenye inaserve mwananchi. Si ati ni wewe ndio unafanya kazi, hiyo kazi haiko. Hawa watu wote they just hang around and come and gather here and they are jobless. And that is the government that you want us to support.
Ni ukweli.
Ati two term, two term. Bwana, two term inaashiria tutamnyorosha,
Eh, sina kazi.
Na mnakula aje?
tutamshinda, tutamtuma Sugoi, na akiiba kura zetu
Sina hata nikuleta njaa.
Wakati wa Uhuru najua mlikuwa njaa.
tutampiga.
Eh, Uhuru nilikuwa nafanya kazi.
Watu walikuwa njaa wakati wa Uhuru bwana.
Bwana, wacheni kutuchezea.
Uhuru mimi nilikuwa nimeandikwa kazi.
Sisi wananchi tumerevuka akili saa hii, tunataka serikali yenye inatuserve.
Unaona kwa government Uhuru yote nilikuwa nimeandikwa. Nimeanza kuandikwa wakati wa 2022.
Ndio, si ni wakati wa Uhuru bado.
Bwana, mahospitali hazina madawa.
2022 Uhuru alikuwa shaingia.
Bwana wewe Ruto, wewe kijana, kiza
Ruto. Mimi kutoka Ruto aingie sijaiandikwa.
Lakini life na lakini unaishi Nairobi.
bwana, hakuna
Sisi ujanja wangu.
Na si ndio hiyo?
madaktari hawako hospitalini, alafu mnataka tuseme two term na wengine there are some people. Mr. Speaker, I want to tell you even why Jesus came to this world.
Wameacha kazi ya watu sana pia. Si mtu
Remember, Jesus told Pontius Pilate that this government of yours does not exist in this world. Mr. Speaker, and exactly that is what Baba was trying to tell the people of Kenya, that the government we are in is a rogue regime, rogue government. Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia Wakenya, bwana, wakina Sifuna ndio wanaongea sauti ya wananchi. Bwana James Aggrey Bob Orengo, hao ndio wanaongea sauti ya wananchi.
Na usosi ya kupigiwa ni
Dr. Babu Ongili Owino, those are the people that bwana Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, I am well informed. I don't want anyone to inform me.
guys bwana, mtu hata sani give tu hata money gun tu hapo jameni.
I am well informed.
Sijaiona hata lion na money gun.
So I don't accept any form of information. Mr. Speaker, tunataka wananchi tusikilizaneni. Kama tunataka serikali yenye itatuserve, serikali yenye haina unnecessary abductions, ni serikali yenye haina police brutality, tunafuata wakina Sifuna. Au ndio wao wenye wanaongelelea wananchi. Wale ni wate ambao wanataka wakuwe kama kings, alafu maisha yao ikuwe sawa na wananchi wanaumia. Asante.